Leo tumekuwa na semina ya wanahabari tukizungumzia kuhusu chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi. Chanjo hii tumelizungumzia leo kwa sababu tumefanya mabadiliko katika utoaji wa chanjo hii. Chanjo hii ilianza kutolewa mwaka 2014 katika mkoa wa Kilimanjaro na baadaye ikatolewa nchi nzima katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara na mitano ya Tanzania Zanzibar, na ikiwa ikitolewa kwa wasichana wenye umri wa miaka 14 kwa dozi mbili. Anapofikisha umri wa miaka 14 anapewa dozi moja, lakini baada ya miezi 6 alikuwa anapewa dozi ya pili. Sasa serikali imefanya mabadiliko, Wizara ya Afya siku ya tarehe 22 mwezi huu wa 4 kwa kuzindua mambo mawili kwenye hii chanjo. Moja, kuongeza wigo wa utoaji wa umri kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14. Lakini mbili, kufanya mabadiliko kutoka dozi mbili kuja kwenye dozi moja. Mabadiliko haya yamefuatia tafiti ambazo zimefanyika ndani ya nchi yetu kupitia taasisi ya utafiti ya NIMR, lakini pia na taasisi na tafiti zingine nje ya nchi zikionyesha kwamba uwezo wa kutengeneza kinga ya mwili dhidi ya kirusi cha papiloma ambacho ndicho husababisha kansa ya shingo ya kizazi kwa kutumia dozi moja ni sawa sawa na uwezo huo kwa kutumia dozi mbili. Kwa hiyo Shirika la Afya Duniani mwaka 2022 likatoa mwongozo kwa nchi ambao watakuwa tayari kubadilisha kutoka dozi mbili kwenda dozi moja, wanaweza wakaanza. Kwa hiyo sisi hapa baada ya Wizara ya Afya kujiridhisha na utafiti huo pamoja na miongozo hiyo, imeweza kufanya hayo mabadiliko. Sasa tumewaiteni waandishi wa habari leo kama semina kuweza kuwafundisha mabadiliko haya ili sasa waandishi wa habari nyinyi muwe mabalozi katika kuelimisha jamii kuhusiana na mabadiliko haya ili tuweze kuwafikia watoto wasichana wengi zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwakinga na saratani dhidi ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo leo ndio ilikuwa lengo letu ya kuwa hapa. Sawa. Chanjo ya HPV, yani Human Papilloma Vaccine, ni chanjo ambayo inatumika kukinga saratani ya mlango wa kizazi. Na chanjo hizi kama zilivyokuwa chanjo zingine inatolewa chini ya mpango wa taifa wa chanjo, inatolewa bure. Chanjo hii ni salama. Kama zilivyo chanjo zingine, chanjo hii pia ni hiari, lakini chanjo tunasema ni haki kwa mtoto kupata chanjo. Na chanjo hii ni muhimu kwa mtoto kwa sababu inamkinga dhidi ya magonjwa ya saratani. Kwa hiyo chanjo ni salama, tunasisitiza chanjo ni salama. Chanjo ni hiari, sio lazima, lakini chanjo ni haki kwa mtoto kwa sababu inamkinga dhidi ya magonjwa, na pia ni muhimu kwa sababu hususan kwenye saratani ambapo tunaona saratani ya shingo ya kizazi ni saratani ambayo inaathiri sana wanawake. Kwa hiyo matumizi ya chanjo hii ni muhimu sana kuweza kukinga chanjo, kuweza kukinga saratani hii kwa watoto wa sasa ambao ndio watakuwa akina mama wa baadaye. Mimi natoa wito kwa jamii, kama bado kuna watu wanasita, waondoe hofu kwa sababu zifuatazo. Moja, hii chanjo sio mpya, hatujaileta mwezi huu. Hii chanjo tulianza kuitumia toka mwaka 2014 katika mkoa wa Kilimanjaro. Kipindi kile mtoto wa miaka 14 aliyepata chanjo pale Kilimanjaro sasa hivi ana miaka karibia 24. Kwa hiyo ni zaidi ya karibia miaka 10. Sasa miaka 24 ni mama mtu mzima yule, na hatujapata malalamiko ya kwamba hao watoto wamepata matatizo. Kwa hiyo chanjo hii ni salama. Kwa hiyo waondoe hofu. Lakini kingine, chanjo hii imekuwepo ikitolewa kwenye nchi nzima. Inatolewa nchi nzima. Kwa hiyo kilichofanyika sasa hivi ni kufanya tu mabadiliko kufuatia na sayansi ilivyotuonyesha. Kwa hiyo wasiwe na shaka kabisa, chanjo zimekwisha tolewa kabisa kabisa kabisa. Na sio nchi yetu tu inayotoa hizi chanjo. Chanjo hii inatolewa duniani kote.